Bwana, wajalie dada zetu hawa nia ya kumfuasa Kristo kwa karibu zaidi. Tunaomba hiyo njia walioishika waimalize vizuri, waweze kukutolea sadaka ya uchaji iliyo kamili. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 9. Katika mwaka ule aliyekufa Mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, naye nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Bwana, mfalme wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia, lakini msifahamu; fulizeni kutazama, lakini msione. Neno la Bwana.
Nafsi yangu inazionea shauku nyua za Bwana. Nafsi yangu inazionea shauku nyua za Bwana.
Sana kama nini e Bwana Mungu wa majeshi. Heri wakao nyumbani mwako, wanakuhimidi Bwana milele. Heri ambaye nguvu zake zinatoka kwako. Na kuonea shauku nyua za Bwana, nafsi yangu inazionea shauku nyua za Bwana. Maskani zako zapendeza sana, zapendeza kama nini e Bwana Mungu wa majeshi. Maskani zako zapendeza sana, zapendeza kama nini e Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi uyasikie, uyasikie maombi yangu, e Bwana Mungu wa Yakobo.
Somo la pili. Somo katika kitabu cha Ufunuo sura ya 19 aya 5 hadi ya 9. Sauti ikatoka katika kile kiti cha enzi ikisema, Msifuni Mungu wetu enyi watumwa wake wote, ninyi mnaomcha wadogo kwa wakuu. Nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu ikisema, Haleluya! Kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki. Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Neno la Bwana.
Awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya 27 hadi ya 29. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu, atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Neno la Bwana.